Mzee mwenye umri wa miaka 81 anayejulikana kwa jina la Katembo Mnubi almaarufu Wajanga amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Musoma mkoani Mara kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 11 anayesoma shule ya msingi katika manispaa ya Musoma. Akisoma hati ya mashtaka, mwendesha mashtaka wa serikali Beatrice Mgumba mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Musoma Aristide Tarimo, mwendesha mashtaka amesema kuwa mshtakiwa huyo anakabiliwa na kesi ya jinai namba 16 mwaka 2023. Mwendesha mashtaka pia ameiambia mahakama hiyo kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mara tatu kwa nyakati tofauti kuanzia mwezi wa pili mwaka huu ambapo alikuwa akimuita mtoto huyo kwa kumpatia pesa. Mgumba ameendelea kuiambia mahakama hiyo kuwa mnamo mwezi Februari mshtakiwa huyo alimuita mtoto huyo na kumpatia ubuyu na shilingi 100, kisha mara ya pili alimdanganya mtoto huyo kwa kumwambia aende ndani mwake akachukue pesa akamnunulie sigara. Kisha mtoto huyo alipoingia ndani humo, mtuhumiwa huyo alitumia mwanya huo kwa kufunga mlango na kumbaka mtoto huyo na kisha kumpa kiasi cha shilingi 100. Mwendesha mashtaka wa serikali ameendelea kuiambia mahakama hiyo kuwa mnamo siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu, mshtakiwa huyo alimuita mtoto huyo wakati akiwa anacheza na wenzake shuleni na kumwambia akampikia ugali, lakini mtoto huyo alimwambia hajui kupika. Ila mshtakiwa huyo akamwambia utapika hivyo hivyo. Kisha mtoto huyo akaenda na baada ya kumaliza kupika ugali wakala, na mshtakiwa huyo akatimiza azima yake ya kumbaka tena, huku akimtishia mtoto huyo kwa kisu na kumwambia endapo atamwambia mtu ana madawa anajua kama amemwambia na mtu na kisha atamuua. Aidha, mwendesha mashtaka amesema kuwa baada ya kuchelewa kurudi shuleni, mwalimu alihoji wanafunzi wenzie juu ya mtoto huyo, ndio wanafunzi hao wakasema alipo na kisha akafuata, na alipohojiwa na mwalimu akasema kuwa mzee huyo alikuwa akimfanyia kitendo hicho cha ubakaji mara kadhaa, na mwalimu akatoa taarifa katika kituo cha polisi na kufanikisha kukamatwa kwa mshtakiwa huyo. Kwa upande wake, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Musoma Aristide Tarimo amesema kuwa kesi hiyo ipo katika ambapo mashahidi watatu wameshatoa ushahidi wao. Tarimo ameongeza kuwa mashahidi wengine watatu wanategemea kutoa ushahidi wao dhidi ya kesi hiyo mnamo tarehe 17 mwezi huu. Mshtakiwa huyo Katembo Mnubi amerudishwa rumande mpaka pale kesi hiyo itakapotajwa tena tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu.